Ni bunge hanisi, haina chochote, eh? Upande mwingine Orengo amesema hapa ati Bwana Marende ni one of the best speakers that we have had in this country. Because Marende followed the law to the letter. Wakati mwingine mimi na Kibaki tulikuwa tunavurutana, Marende akatoa uamuzi ya kweli ya kisheria. Sasa kama natakana kama sheria imeletwa mbele ya bunge, kwamba wabunge wapewe nafasi ya kutosha ya kujadili mambo hiyo. A bill before a house never had time limit. A member can talk on a bill for 2 days. And Shikuku sometimes used to talk for 2 days. These days they bring two bills in one afternoon. And they say they must pass all the stages within that one afternoon. Members are told, the speaker has now ruled that a member will not have only 5 minutes. 5 minutes unaweza kufanya kazi gani? Hakuna chochote. Na hizo bill zote zinapita, wapende usipende. Yani iko pale. Sasa Moses Wetangula ni rafiki yangu. Mimi ndio nilitoa yeye kwa KANU. Walikuwa ni watu wa Nyayo. Mimi nilitoa yeye kaleta pande hii. Wakati tulikuwa kwa Ford, walikuwa kwa KANU. Sasa yeye amekuwa speaker. Kisheria ya House of Commons, speaker must be somebody who is neutral. A speaker must be non-partisan. You cannot be a speaker if you remain a member or a leader of the Conservative Party or Labour Party. Huwezi. Mpaka ujiuzulu cheo chako ya kichama ndio wewe unaweza kuwa neutral speaker. My friend Governor sema yeye ni deputy leader of Ford Kenya. Kiongozi wa Ford Kenya ni nani? Kiongozi wa Ford Kenya ni nani? Na taifa wa Kenya na speaker wa taifa ya Kenya ni nani? Hiyo nataka hiyo swali umuulize yeye. If you want to be a true speaker, you must resign from being a leader of Ford Kenya. And then you can be a neutral speaker.